Wagonjwa wanaougua maradhi sugu katika eneo la Trans Nzoia wanalalamikia unyanyapaa kutoka kwa majirani na jamii zao.
Na wagonjwa hawa ambao wengi wao wanapokea tiba shifaa wakisimulia masaibu yao yanayochangiwa na athari za maradhi wanayougua.
Na Collins Shitiabayi anaarifu kuhusu mikakati iliyoanzishwa kupunguza unyanyapaa miongoni mwao.
Katika eneo la Sitatunga, kaunti ya Trans Nzoia, Beatrice Kipsoi anaugua saratani. Ni mmoja wa wagonjwa wanaopokea tiba shifaa kama lengo la utunzaji kwa wale walio na magonjwa sugu yasiyotibika. Anaonekana kuwa na wingi wa uchungu, mandhari hapa yakiashiria upweke, majirani wakimwacha solemba.
Juu hata mtu akikuja hapa saa ingine kunywa maji anamwambia unakunywa kitu yenye kio boma inanuka, unaenda kunywa nini? Hoche sinanu.
Nyumbani kwake Rose Suluhu, eneo la Lessos, viungani mwa mji wa Kitale, naye pia anaugua saratani. Tangu safari yake nje na ndani ya hospitali, hapa anaonekana kusalia pekee.
Hii kansa si kitu mfupi, si tumekuwa na jamii, marafiki, but during this journey mtu atakutafuta paka anachoka, hata hakuna. Sasa tunabaki tu na hii mzee. Hata ndugu yako alipiga simu, alikuja.
Wagonjwa katika tiba shifaa wanasema kando na kukabiliwa na unyanyapaa na kutengwa, hali ngumu ya kifedha pia imekuwa kikwazo kwao kupata huduma wanazohitaji.
Yaani nikizimia tu kabisa nafikanga mahali nikianguka chini tu, huyu anastukianga tu chini tu pop, damu ndio hiyo imebleed. Kila mtu, hakuna mwenye ananikaribia. Hii nyumba ibaridi yani inafanyanga tu huyu ndiye inabidi afanye vile atafanya ndiye joto inishike. Ananiambia sasa mimi nifanye nini na niko peke yangu, sina pesa, sina nini.
Wataalamu wa tiba shifaa pamoja na mkewe gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Lilian Natembeya wakianzisha mikakati ya kuzamia unyanyapaa huu.
But they're just back home. They've done all the treatment. They are now just managing pain. So those are the people we attend to. Usually just like when we get into a home, we assess what the patient is going through. Most of them have like a very big wounds. So we get down and we clean the wound.
Ya, tumekuwa tukiwapatia ushauri kwanza wale ambao wamekaa hawajaelewa.
Wakati mwingine tunatumia road shows, tunazunguka kaunti nzima tukiwaeleza.
Huku takwimu zikionyesha kuwa idadi ya wagonjwa wa magonjwa sugu zikiongezeka, wanaougua ugonjwa sugu sasa wakiirai serikali kuhakikisha bima ya afya inashughulikia kikamilifu gharama ya matibabu kwao. Ni hali inayosisitiza serikali kuwekeza zaidi katika tiba shifaa ili kuwasaidia wagonjwa wanaopatikana katika maeneo ya mashinani. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.